Tuangazie masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya itatathmini upya bajeti yake katika juhudi za kukabiliana na changamoto zinazoweza kutokea. Hii ni kufuatia kuondolewa kwa ufadhili wa miradi muhimu katika sekta ya afya na serikali ya Marekani.
Kulingana na katibu wa huduma za matibabu Harry Kimtai, serikali iko tayari kushughulikia hali yoyote inayoweza kuibuka ili kuhakikisha huduma za matibabu zinatolewa bila matatizo.
Mtazamaji, haya yakijiri, mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth amewahakikishia wananchi kuhusiana na uwepo wa vifaa vya matibabu ya kutosha ya maradhi ya UKIMWI yatakayodumu kwa muda wa miezi 6 ijayo.
Mataifa kote ulimwenguni yanaendelea kujiandaa kukabiliana na hali ngumu katika siku za usoni kufuatia tangazo lililotolewa hivi majuzi na Marekani la kusitisha ufadhili katika miradi muhimu ya sekta ya afya. Katika kile kinachoonekana kuwa ubashiri wa hitilafu zitakazochipuza hususan katika upatikanaji wa dawa za UKIMWI, malaria na kifua kikuu, katibu katika idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai amesema wataangazia upya bajeti ya wizara yake.
We are going to sit down with the Treasury and make sure that we continue funding support to those patients who are receiving ARVs, those patients who are on malaria treatment. The nets we must continue distributing the nets. So it's just a question of now changing or adding additional resources through the National Treasury as opposed to where we're relying on the development partners.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth amehakikishia umma kuwa kufuatia kusitishwa kwa muda kwa mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa afueni kwa waathiriwa wa virusi vya HIV PEPFAR, taifa hili lina shehena ya kutosha ya kimkakati ya vifaa vya matibabu.
That we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals, be it the testing commodities. We have strengthened our supply chain pipeline in the last 1-2 years to ensure that at any given time we have more than 6 months of stock.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa mpango wa PEPFAR iliyotolewa mwezi Septemba mwaka 2024, mpango huu uliwadhamini watu milioni 20.6 na dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV katika mataifa 55. Idadi hii inajumuisha watoto 566,000. Taifa hili ambalo linafadhiliwa pakubwa na miradi ya kimataifa lina watu milioni 1.4 walioambukizwa maradhi ya UKIMWI. Wakati huo huo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametoa changamoto kwa bara Afrika kuainisha rasilimali nyingi zilizoko barani humu, kuimarisha mifumo ya afya badala ya kutegemea misaada kutoka kwa wahisani.
Let us be self-reliant by ensuring that we deal with the challenges that we have in order for us to be able to free resources for where they are most needed. I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America.
Kiongozi huyo wa zamani wa taifa aliyesema hayo katika kaunti ya Mombasa alipohudhuria kongamano la kanda ya Afrika Mashariki kuhusu usalama wa sekta ya afya. Nancy Okware, Darubini.